Lazima mnapokuwa mume na mke, lazima muambatane katika kila jambo, hata kiimani. Kama mnaenda Roma wote mwende wapi? Ili muwe na chanzo kimoja cha taarifa. Kama mafundisho sasa nafundisha hapa, Rebeka anayasikia, nani Jafet anayasikia, which means watakaporudi nyumbani they can sit and talk. Lakini kama ningekuwa na mmoja mwingine hayupo, angesema ah, yeye kawadanganya yule. Ndio maana ili muweze kufika mbali lazima muambatane. Mchungaji akishahubiri, mkirudi nyumbani nasikia, oh, mke wangu ulisikia mchungaji alichokisema leo, hapo tunahitaji kutengeneza. Ni kweli mme wangu, ni kweli au come on, mnakamatana, mnamshukuru Mungu. Lazima Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo, pamoja na kiuchumi. Hakunaga hela ya mwanaume na wala hela ya mwanamke. Unajua kwa nini tunafichana hela? Hatuaminiani. Ndio maana kuna siku hizi wanaume wanaoga na suruali. Baba, mama atajitahidi. Jana nilipopita pale kwenye mchumba nikanua litaulo, jifunge uende nalo. Hamna, ndaenda leo. Anajua huyu mama nikiacha tu suruali yangu napigwa sachi. Ndio unakuta wazee hata hawatakati kuoga, akikumbuka nimesahau kaptula yangu ina hela mle. Unasikia paka hata kama alikuwa na sabuni anajifuta na airisha anarudi. Cha kwanza ni kwenye kaptula. Anaangalia vipi? Kama mama nako kamesha search kamekaa na nje. Sasa ile familia namna hiyo ni ngumu sana kuendelea mno, kwa sababu kila mtu anavutia kwake. Lakini ndoa iliyo na baraka ni wale watu walioambatana kiimani, watu walioambatana kiuchumi. Lazima muaminiane. Huyu ni wa kwako, huyu wewe ni wa kwako. Sawa mama? Lazima muaminiane. This is what I get. Na sasa sina pesa, tunafanyaje? Au kweli nakumbuka tulifanya hivi and your salary is this much, okay? Na wewe ni this much, okay? Najua hatuna fedha. Kwa hiyo mke wangu mwezi huu itabidi tutumie sana dagaa na vitu fulani kwa sababu tuna lengo fulani. Lakini kama mwenzio hajui, anakwambia ah, utajua kama brother kwa hawala zako mimi sijui. Mimi siwezi kula dagaa lakini malaya zako kwa kila siku ni nini? Ndio inakuwa kama.